Mambo vipi? Kwa majina naitwa Romanus Mwasenga, ni mchambuzi wa michezo. Kikubwa kwa siku ya leo bwana, nipo mbele yako kuweza kutoa mtazamo wangu kuhusiana na baada ya draw ya Caf kuchezeshwa kule Doha nchini Qatar, ambapo tuliona draw inachezeshwa na baadhi ya vilabu. Kila klabu ambayo imefuzu hatua ya robo fainali imepata nafasi ya kumjua mpinzani wake ambaye anaenda kukutana naye robo fainali. Kikubwa zaidi tunaangazia kwa upande wetu sisi Tanzania, ambao tunajua kabisa kwamba tunawakilishwa na klabu moja tu ya wekundu wa Msimbazi, Simba, ndio wanaotuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Na Simba wamepewa Al Masry bwana, wanaenda kukutana na Al Masry, moja ya klabu ambayo imekuwa vizuri sana, lakini kwa siku za hivi karibuni haijawa na mwendelezo mzuri sana kwenye michuano ya kimataifa, licha ya kwamba tunajua kwamba soka la Misri limetawaliwa sana na vilabu kadhaa ikiwemo Al Ahly, Zamalek na kadhalika. Lakini kwa mtazamo wangu naona unaenda kuwa mchezo mkubwa, mchezo mzuri, lakini ambao wenye ushindani mkubwa sana, kwa sababu tunajua kwamba Simba kutokana na aina ya kikosi alichonacho, lakini pia Al Nassr mpaka amefika pale, basi anaweza naye kafanya vizuri zaidi. Kwa licha ya kwamba asilimia kubwa matumaini ya Watanzania ni kwa upande wa Simba kufanya vizuri. Na nikurejeshe tu kwamba kwa miaka hivi karibuni Simba katika hatua za robo fainali, nikianzia kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika, tunakumbuka ligi ya mabingwa ilikuwa mwaka 2019 ambapo Simba alifika hatua ya robo fainali na alikutana na TP Mazembe, ambapo tunakumbuka kwamba mchezo wa kwanza Simba alikutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo walipoteza, walitoa suluhu ya bila kufungana bao 0-0, ambapo tunakumbuka John Raphael Boka alikosa penati kwenye mchezo ule. Lakini baada ya mchezo wa marudiano Simba alienda DRC Congo ambapo alipoteza goli 4-0 kwa 1. Nakumbuka Simba ndio alitangulia kupata goli kutoka kwa Emmanuel Okwi, lakini dakika za mwanzoni kabisa Mazembe wakaja wakasawazisha mpaka wafikisha goli 4. Kwa hiyo ikawa tumaini ya Simba mwaka ule 2019 imeishia hapo kwenye robo fainali. Lakini pia 2020 21 Simba walienda hatua ya robo fainali, kwa maana walikutana na Kaizer Chiefs, ambapo nakumbuka mchezo wa kwanza wa Kaizer Chiefs walicheza kule nchini Afrika Kusini, na ambapo Simba alipoteza goli 4-0. Lakini Kaizer Chiefs walipokuja hapa Simba alishinda goli 3-0, akawa ameshindwa kupata tiketi ya kwenda kucheza hata matuta, kwa sababu tayari alikuwa anazidiwa goli moja, ambalo tayari Kaizer Chiefs wao walikuwa na goli 4-0, alafu Simba wakawa wamefunga goli 3. Lakini pia mchezo mwingine ulikuwa ni mwaka 2022 23 ambapo nakumbuka Simba alikutana na Wydad Casablanca ambapo alishinda goli 1-0 hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini walivyoenda kurudiana Wydad Casablanca naye akaenda kushinda goli 1-0. Kwa hiyo aggregate ikawa 1-1 na wakaenda kwenye matuta ambapo Simba alipoteza kwa matuta 4-3 katika mchezo huo. Simba akawa amepoteza hatua nyingine tena ya robo fainali ikiwa ni awamu ya tatu hiyo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia tunakumbuka kwamba mwaka 2023 24 Simba aliweza kufuzu hatua ya makundi pia kwenda hatua ya robo fainali, na alipofika hatua ya robo fainali alikutana na Kongwe senior wa mashindano haya Al Ahly, ambapo tunakumbuka mchezo wa kwanza Simba alipoteza goli 1-0 hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini alivyoenda kule akaenda kupoteza goli 2-0. Moja ya mechi ambayo ilikuwa tough sana, lakini pia ilijawa na matumaini ya kwamba Simba anaweza kafuzu, lakini mambo yakawa magumu. Hapo ni katika upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa shirikisho Simba amefika hatua ya robo fainali mara moja tu, ambapo alienda akacheza dhidi ya Orlando Pirates, ambapo walikutana katika msimu ule wa mwaka 2021 2020 ambapo Simba alishinda goli 1-0 hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini alivyoenda katika kule Afrika Kusini kwa Madiba Simba alipoteza pia goli 1-0. Kwa hiyo aggregate ya ikawa ni 1-1 na Simba wakaenda katika hatua ya matuta wakatolewa kwa goli 4 kwa penalti 4-2, na hiyo ni moja ilikuwa penalti 4-3 nakumbuka hiyo. Kwa hiyo sasa ukitazama kwa namna jinsi ambavyo Simba kwa robo fainali ambazo wamecheza zaidi ya robo fainali 5, ni kwamba imeonekana wamekuwa wakipambana kwa namna moja ama nyingine, lakini unajua wakati ukiendelea kushiriki mara kwa mara ndivyo unavyopata nafasi ya kuendelea kusogelea ubingwa zaidi. Na msimu huu Simba anaenda kukutana na Al Masry baada ya kutinga hatua ya robo fainali. Tunakumbuka kwamba mchezo kadhaa kama nilivyosema awali wamewahi kukutana hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo walitoa suluhu ya bao 1, bao 2-2, na walivyoenda kule walitoka sare. Kwa hiyo Al Masry akawa ameshinda, amefuzu kutokana na kwamba tayari yeye alikuwa amepata magoli ya ugenini, wale magoli mawili unakumbuka kipindi kile Emmanuel Okwi yupo kwenye form, alicheza vizuri sana. Lakini msimu huu anaenda kukutana na Al Masry tena kwa mara nyingine, ambayo itakuwa ni mara ya pili sasa kukutana katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ukitazama utakuwa ni mchezo mgumu, lakini mchezo wenye tafu kubwa. Kila timu itahitaji kupata matokeo, lakini kila timu inahitaji kusonga mbele zaidi. Matumaini ya Simba ni kwamba wanahitaji kufanya vizuri zaidi ili wafike angalau nusu fainali ama hatua ya fainali kabisa. Ukitazama kikosi cha Simba kwangu mimi ni moja ya kikosi ambacho kiukweli kinaweza kikakupa matokeo, lakini kuna wakati huelewi kwenye michuano ya kimataifa Simba wanaweza wakafanya vizuri ama kafika fainali. Nimeona uwezo wa baadhi ya wachezaji ambao tulitarajia kuona kwamba wanafanya makubwa zaidi ya kina Deborah Fernandez, lakini pia wachezaji kama Valentino Noma ambaye anacheza partner na Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia tumeona akina Chabu Kalabu, ni mmoja wa wachezaji ambao bado kuna kile kitu ambacho pengine ulitarajia kuona, unaona kitu kikubwa zaidi, lakini bado hawajionyesha yale makali ambayo pengine tulikuwa tunatarajia. Lakini Jean Charles Ahoua sina hofu na ubora wake kwa namna ameonyesha kitu kikubwa kwenye ligi yetu, lakini pia hata kwenye michuano ya kimataifa Jean Charles Ahoua ameonyesha uwezo mkubwa sana kwa namna jinsi ambavyo ni mmoja ya usajili ambao tunaweza kusema kidogo angalau umetiki. Lakini pia uwepo wa mtu kama Mpanzu mdogo mdogo anaendelea kuja, alikuwa hapewi dakika 90, lakini hivi sasa mwalimu Fadlu Davids ameanza kumpa nafasi ya kucheza dakika 90. Lengo ni kumtengeneza kutengeneza timu ambayo inaweza kuleta ushindani kwenye michuano hii ya shirikisho barani Afrika katika msimu huu kwa hatua ambazo zimesalia. Maana kama wanafanya vizuri hatua robo finali, basi lazima kwanza uanze kutengeneza mpango kazi kutoka kwenye eneo la mazoezi hadi kuja kwenye pitch unapokutana na mechi. Leonel Ateba ni mmoja wa washambuliaji ambao pengine yawezekana kuna baadhi ya mechi anafanya vizuri, lakini unapokuja kwenye mechi ya wakubwa, mechi ya kufanya maamuzi, bado Leonel Ateba sioni kama anaweza kufua dafu, licha ya kwamba uwepo pia wa Steven Mukwala bado hawajaonyesha yale makali ambayo pengine tulikuwa tunatarajia kwamba ni usajili ambao unaweza ukaleta matumaini kwa upande wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kwangu mimi naona mchezo kati Al Masry dhidi ya Wekundu wa Msimbazi utakuwa mchezo mgumu, utakuwa mchezo wenye tafu, lakini pia ni mchezo ambao unahitaji mbinu sana. Kwa maana ya kwamba unaweza ukawa bora kwenye makaratasi lakini ukaja kushindwa kuonesha kwenye uwanja, ukaja kushindwa kuonesha kile ambacho kilichopo kwenye makaratasi. Lakini pia tunaweza tukasoma Al Masry katika upande wa on paper, lakini kwenye picha wakaja akakuonesha kitu cha utofauti sana. Kwa hiyo ni mashindano ambayo kila timu inakuwa inajipanga, imejiandaa katika kuhakikisha inapata nafasi ya kuweza kujishindia ama kusogea katika michuano hii ya shirikisho barani Afrika. Jina langu naitwa Romanus Mwasenga. Usisahau kudondosha maoni yako hapo, na wewe mtazamo wako, pengine Simba anapaswa kufanya nini? Kama nilivyokuambia mimi, kwanza kutengeneza mpango kazi Ambao utasaidia timu kupata ushindani, lakini pia kuwaboresha, kuwa improve baadhi ya wachezaji namna jinsi ya kutumia nafasi. Unapokutana na watu wakubwa ama wachezaji wakubwa, ukishindwa kutumia nafasi, watakufundisha namna bora ya kutumia nafasi. Unaweza kupata nafasi moja tu na wakakuonesha namna jinsi ya kutumia ile nafasi. Mfano, nakupa mfano mmoja tu. Ulikuwa ni mchezo kati ya Atalanta dhidi ya Club Brugge UEFA Champions League. Unatazama kabisa kwamba Atalanta walipiga mashuti 30 ndani ya goli la Club Brugge. Mashuti yaliyolenga lango ni mashuti 10. Lakini katika mashuti 10 wao Club Brugge walipiga mashuti 7. Mashuti yaliyolenga lango ni mashuti 4. Mashuti matatu ni magoli na shuti moja golikipa alicheza. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba inawezekana ukawa bora kwenye makaratasi, lakini uwanjani ukaja ukaonesha kitu cha utofauti. Waliofundisha Atalanta namna jinsi ya kutumia nafasi, kwa sababu Atalanta walitengeneza nafasi clear chance nyingi sana zaidi ya 10, lakini wakashindwa kufanya nini? Kupata. Wakaja kupata goli baada ya kuingia kwa Lookman ambaye kidogo akaja kubadilisha mchezo, lakini bado ubao ukaendelea vile vile na Atalanta kuondolewa kwenye michuano ya UEFA Champions League, wakashindwa kutinga hatua ya 16 bora. Kwa hiyo yote inaweza kuwezekana, lote linawezekana.